All Access.
Ilikuwa ni dream yako siku moja kuwa first lady?
Unanitafutia ugomvi.
All Access na Ziza.
Kutokea Dar es Salaam Mikocheni mpaka kufikia visiwani Zanzibar kwenye marashi ya karafuu. Lakini timu All Access tumepata nafasi ya kukutana na mwenyeji wetu, malkia wetu wa nguvu, mama yetu mpendwa, Mama Mariam Mwinyi, ambaye ametupa nafasi ya sisi kumtembelea hapa nyumbani. Salamu alaikum mama.
Waalaikum salam.
Kuna ndoto ambayo sasa ndio ikatufanya sisi tukamfahamu zaidi mama yetu Mama Mariam, na tunaongeza pia Mama Mariam Mwinyi. Ilikuwa ni dream yako siku moja kuwa first lady?
Hapana, siku hiyo haikuwa ndoto na wala sikuwa nimeifikiria kusema kweli. Kwa sababu ni kitu ambacho kimekuja baadaye maishani, tumekuwa wakubwa, kimekuja, lakini si kwamba ilikuwa ni ndoto. Hapana.
Okay.
Hapana, nilikipokea kama kilivyokuja.
Mashallah. Ratiba yako imebadilikaje kutoka mwanzo na sasa hivi?
Kwa kweli utaratibu mzima wa namna ya kuishi umebadilika. Unapoingia kwenye nafasi hii, vitu vingi vinapangwa vya kupangwa. Huwezi kusema kama vile nilikuwa nasema sasa hivi natoka naenda shopping, Ehe, labda natoka leo tunakwenda lunch na friends au naenda gym.
Naenda kwa rafiki yangu. Sasa hivi gym nyumbani ni workout.
Ehe, kabisa, yani inakuwa ni nyumbani. Na lingine labda ambalo nalitamani ambalo silioni linakuja karibu ni kudrive, kuendesha.
Jamani, si mara moja moja basi drive hata ndani.
Kwa sababu nilikuwa najifanyia kazi zangu zote nikiendesha gari mwenyewe, nafika popote mwenyewe, lakini kwa sasa hivi hilo haliwezekani.
Unahisi utasahau?
Kwa hiyo kwa kweli sijui baada
That's nice.
sina, kwa sababu sijui lini nitaendesha tena, kwa hiyo sijui nitajipima lini.
Okay. Inabidi bwana wewe unajipima hata ndani huko kidogo kidogo usisahau. Lakini nini zaidi ambacho uliona ukasema hapana, taasisi yangu mimi nataka niite Zanzibar Maisha Bora?
Yeah. Kwa kweli iko straightforward kama ilivyokaa. Hamu yangu ilikuwa ni kuona pale kwenye familia basi maisha yanaimarika, yanakuwa bora zaidi. Na ndio maana kabisa mtu wa kwanza nilimjua ataweza kuleta mabadiliko yale katika familia ni mwanamke, kwa sababu ndio yuko kwenye kiini cha familia mwanamke, na bila mwanamke huwezi kuleta maisha bora ndani ya familia. Na mimi nilikuwa nataka yaanze pale.
Wow.
Yeah.
Mama Malkia wa nguvu bwana, mnajua kubebana sio mchezo. Hongera sana. Ni imani kubwa kwamba kwenye mapambano yako kuna mchango mkubwa sana kwa watu ambao wanakuzunguka, kama ambavyo naamini wewe pia una mchango ambao unautoa kwao. Naamini kama mama yetu kuna mchango mkubwa unaotoa kwa baba, lakini baba pia ana mchango ambao anautoa kwako kwenye hili ambalo umelianzisha kubwa kwa ajili ya Wazanzibari, kubwa kwa ajili ya kumnyanyua mwanamke. Baba anasapoti vipi?
Kama tulivyosema hapa kwa kweli mawazo yetu mara nyingi huwa anashare na yeye. Kwa hiyo kwa kweli anatusapoti kwa kiwango kikubwa kwa mawazo. Niweze kusema kwa hali na mali.
Mashallah.
Unapoanzisha taasisi mwanzoni, kuna vitu vingi unatakiwa uvifanye. Kama kuandaa miongozo mbalimbali, kuiweka sawa. Kwanza kuna swala zima la kisheria mwanzoni na nini. Kwa hiyo kote kule all along kwa kweli alikuwa ananisupports ili nianze. Mwanzo always ni mgumu, lakini alikuwa na mimi kuhakikisha kwamba tunafikia angalau tunaanza kusimama. Watu wanasema hata mtoto anaanza kukaa kwanza anatambaa alafu anasimama. Kwa kweli yupo, niseme kwa hali na mali, ushauri yumo, na popote tunapokwama basi yeye anakuwa mstari wa mbele wa kutukwamua, kutuambia nipo.
That's nice.
Yeah.
Hongera sana.
Asante.
All Access na Ziza.